Hapa ni Magomeni Mapipa kwenye taa za kuongozea magari, lakini mpaka hivi sasa inaonekana taa zenyewe haziwaki, na tofauti na kule ambapo nilitoka katika ile video ya kwanza ambayo umeiona taa zinavyowaka zinawasaidia magari kuyaongoza kwamba gari lipite upande gani na lipi lisimame. Lakini hapa hizi taa ambazo zimetengenezwa na kampuni ya Strabag hazifanyi kazi, na sasa hivi ni saa 5. Utagundua kwamba kuna foleni ya magari huku kwa nyuma, magari mengi na magari mengine yanatokea upande ule yakiwa yanakuja, na hivyo sasa kazi ambayo imebaki ni ya askari wa usalama barabarani kuongoza magari. Nimejaribu kuuliza katika askari ambao wako hapa pia, wanasema kwamba hata hawawezi kutoa maelezo kwamba taa hizi kwa nini hazifanyi kazi, na wanasema hawako tayari kuzungumza ni nani ambaye anaziongoza hizi taa za kuongozea magari, tofauti na sehemu zingine ambapo mataa yanakuwepo. Kwa hiyo utaona kwamba hata watu ambao wanakuja hapa ni kwamba inabidi wasubiri mpaka trafiki atakavyo ruhusu magari yaweze kupita. Hizi taa za Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo trafiki anaongoza magari yanayotoka upande ule bila kupata taa hizi ambazo zipo. Huenda kama kungekuwa na taa ingemsaidia yeye kutosimama pale, kwa sababu taa zinaongoza magari, lakini pia inaonyesha kwamba magari ya upande ule mwingine yamesubiria mpaka atakapoweza kuyaita yeye mwenyewe ayaite yaje tena huku, kwa sababu taa tazama sasa anavyoendelea na kuita magari. Amesimamisha magari yani, sasa amesimamisha magari yanatoka kule chini, ameruhusu magari ambayo yanatoka ule nyuma yangu ndio hayo yanapita, magari ya kuelekea Kinondoni yakiwa yanatokea Ilala jijini Dar es Salaam, na kuruhusu pia ambayo yanakwenda kule chini kwa maana ya kuelekea Posta ama Jangwani. Hivyo ndivyo mataa haya ambayo yametengenezwa hapa katika mataa haya ya Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam.